Afisa wa polisi kumuua mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Kibabii mapema leo nyumbani kwao kutokana na kile kinachotajwa kuendeleza msako dhidi ya pombe haramu. Mwanahabari wetu Boniface Barasa alifika eneo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mamake mzazi mwenda zake Sebastian Simiyu, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii aliyeuawa kwa mtutu wa bunduki mapema hii leo nyumbani kwao katika kata na Manjalala alipojaribu kuukwepa mtego maafisa wa polisi waliokuwa wakiendeleza msako dhidi ya pombe haramu.
Maskari kufika wanapiga mtoto marisasi wakaua mtoto wangu, amekufa. Mtoto wangu ni mwanafunzi anasoma Kibabii University. Nililipa pesa kwa shule, sasa wameua mtoto wangu. Hiyo pesa nani atanirudishia?
Tulikuwa na Saba akaenda akafunga umbwa huko hivyo. Mi nikakimbia kwa nyumba, maskari wakakuja, tukakimbia kwa nyumba. Saba akaenda akafunga kufunga umbwa. Mi nikasikia nduru wakati maskari walienda, mi naenda kuangalia ndugu yangu penye alikuwa, walikuwa wamemshoot risasi nne amekufa. Mi ndo nilimpata wa kwanza.
Wenyeji wanadai milio ya risasi iliteka anga mapema asubuhi na kuwalazimu kuamka wasijue ni yepi yaliyowafika. Kumbe ni kusitishwa kwa maisha ya Sebastian na kivuli chake kutokomea.
Tumesikia risasi tu asubuhi saa 12, risasi kidogo tu ndio tunapata kijana ameuawa.
Polisi mzuri mbona hakuingia katika gate ya pishi? Anaruka fence, anakuja kuua kijana na anatoka anaenda bila chochote. Sasa tunashindwa tutapataje justice kama polisi ndio wanatendea watu unyama kama hii.
Sasa yeye aliamka kwenda kufunga umbwa. Sasa sisi tukiwa tumetoka tukadhania pia yeye ako na sisi. Wakati wametoka wakienda, sisi kuingia ndani tumepata amelala hapa, hatujui ameuawa akiwa amekosa nini, kwa sababu hao watu wajaenda na kitu chochote.
Wakazi hao wameghadhabishwa na mauaji hayo na kulazimika kufunga barabara kuu ya Kitale Kolongolo kwa kuwasha moto, hali iliyowalazimu maafisa wa polisi kufyatua risasi sawa na kutumia vitoa machozi kutuliza hali, huku maganda ya risasi na baadhi ya risasi zikitapakaa. Hata hivyo, maafisa wa polisi walizidiwa nguvu na kuitisha usaidizi wa maafisa wa jeshi ili kuchukua mwili wa mwenda zake. Wakati huo, viongozi wa eneo hilo wameitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi nchini IPOA kuchunguza kisa hicho.
Mimi nataka kuuliza tume inayochunguza maadili ya mapolisi, tabia ya maaskari ichunguzwe, tujue hawa watu walipitia kozi gani, sababu kila siku ni kuua watoto wajanga ambao hawana hatia.
Wanachukua ya pombe.
Masaa ambayo wanakuja hata pia haikubaliki kisheria. Unaamkiaje kwa boma ya mtu saa 10 ya usiku?
Bwana Matiang'i na timu yake waangalie, waone register yao. Wale maofisa wamekaa sana katika Trans Nzoia County. Tungeomba ile ability na ile sharpness ya hao ya kutuanga risasi, hao wangwana wangepelekwa kule Baragoi, wangepelekwa kule Mandera, wang'ang'ane na Al-Shabaab. Si vijana wetu wadogo wa university wanapigwa risasi.
Mauaji hayo yanajiri baada ya jamaa mmoja kupigwa na maafisa wa polisi kutoka eneo la Senta Kwanza, huku visa vingine vya ukatili wa polisi vikiripotiwa pasi na uchunguzi kuanzishwa.
Ni mauaji ya kikatili wa Kenya wasiokuwa na hatia wakiendelea kupoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa polisi, maisha yao yakisitishwa kwa mtutu wa bunduki. Boniface Barasa, TV47, kata na Manjalala kwenye eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.
Na bila shaka.